Tena maisha yako, watokee watu waongee na wewe, watokee watu waseme kweli kwa jina la Yesu Kristo. Sema watokee. Aliyeelewa aseme amen. Aliyeelewa aseme amen. Ndio maana nasema hata saa ya kuoa na kuolewa ikifika, wasipotokea watu wa kusema kwenye zamu yako, masuala ya kuoa na kuolewa itakuwa ni mbombo ngafu. Huwezi kwenda vizuri, huwezi kuvuka vizuri. Lazima watokee wapambe huku nyuma, waseme anaolewa, anaolewa, anaoa, anaoa, anavuka, anavuka, anaenda, anaenda. Wakitokea hiyo, lazima upite, lazima uvuke, lazima ushinde, lazima umiliki. Mwanangu, pata watu wasaidie kwenye maisha yako, pata watu wasaidie kwenye maisha yako, pata watu wako mwana kondoo, pata watu wakutetee, pata watu wakuinue, pata watu wakusaidie, pata watu wa jina la Yesu Kristo. Naona watu kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, wanakuja kwenye maisha yako, wanakuja kwako, wanakuja kwenye biashara, wanakuja kwenye ndoa, hao wanakuja hao wakusaidie, wakutetee, waseme mazuri kwako, waseme mema kwako, watokee kwa jina la Yesu. Haleluya! Majeshi, majeshi. Umeelewa ndugu yangu hapo eh? Nauliza swali kubwa, umeelewa hapo eh? Wasipotokea imekula kwako. Imekula. Panga bajeti ya milioni 20 kwenye harusi. Pika pilau la kueleweka. Walaji wakikosekana, ni harusi tena hiyo. Hayo ni majanga, si ndio? Hayo ndio nini hayo? Majanga. Ila wakija wapambe ambao wanajua hii ni zamu yake Bwana. Huyu mtu ni zamu yake. Tuendelee. Mbona ana chongo? Ndio, tuendelee hivyo hivyo, ni zamu yake. Mbona hajui kuvaa vizuri? Sawa sawa. Tuendelee hivyo hivyo, ni zamu yake. Mbona hajasoma? Sawa, ni zamu yake. Mbona hata Kiswahili hajui kuongea? Haina shida, ni zamu yake. Lazima avuke, lazima amiliki, lazima aende. Nasema ni zamu yako kwa jina la Yesu. Ni zamu yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Ni zamu yangu mwanangu sana kwa jina la Yesu. Ni zamu yangu, ni zamu yako unapokuwa mwana kondoo. Na kuona unapiga hatua, na kuona unaenda, na kuona unamiliki, na kuona unajenga, na kuona Mungu anaingilia kati, na kuona jambo jipya linazaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni zamu yako. Haleluya! Wanajeshi, haleluya! Roho Mtakatifu ananiambia nikazie, nikaze nisikaze, niseme nisiseme, nishushe nisishushe. Nashusha leo juu kwa jina la Yesu. Sasa sema ukiwa ni mtu mwenye zamu, hautapiga filimbi kutaka wapambe waje, watakuja wenyewe. Kwa nini wanakuja wenyewe? Ni zamu yako. Yesu aliwaita mamajusi, walienda wenyewe kwa gharama zao, kwa fedha zao, kwa matumizi yao, walienda wenyewe. Watokee watu waje kwako kwa jina la Yesu. Watokee watu waje kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema waje kwako kwa jina la Yesu. Unaelewa eh? Wanakuja tu yani. Mpaka wanajiuliza kwa nini wananipenda? Wanajiuliza ajibu ni zamu yao. Majeshi, majeshi ya kwamba majeshi yakipiga majeshi.